بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu na kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, ikiwa bado tungali mwanzo kabisa kwenye juzu la kwanza, na tukimzungukia sahaba mtukufu Said ibn Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu. Tulisimamia kama mnayo kumbukumbu, ndugu zangu Waislamu, sehemu ambayo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ameenda kutembelea kijiji cha Hims, na alivyofika katika kijiji hicho, watu wa kijiji hicho ambacho kama tulivyosikia kilikuwa kinaitwa Al-Kuwaifa. Al-Kuwaifa tukasema ni udogo, tasghir ya jina Al-Kufa. Palikuwa mji mkubwa unaitwa Kufa, na huyo mji walikuwa watu wake ni watu ambao hawaeleweki kwa viongozi wao, mashtaka ya hapa na pale kila mara. Kwa hivyo na kijiji au mji mdogo wa Hims na wenyewe walikuwa wanakwenda mwenendo huyo huyo kama watu wa Kufa, ndio wakaita kwamba haka ni kakufa kadogo yani. Kwa hivyo Umar alivyotua katika mji huyo, wakawa wamemushtakia mashtaka manne kama tulivyosikia. Qala Umar, tunaingia kwenye kitabu chetu. Umar akasema fajama'tu bainahu wa bainahum, yani ili kuondoa tatizo, mtu anapokuletea maneno mwambie bwana, subiri, acha nimuite yule ambaye umemsema, halafu useme naye anasikia. Siku nyingine harudi kabisa. Kwa hivyo Umar anasema nikawakusanya baina ya kiongozi na wafuasi wake, wada'awtu Allaha alla yukhayiba dhanni fihi. Sikiliza watu wenye ikhlas. Anasema nikamwomba Allah asinipotezei dhana yangu nzuri kwa Said ibn Amir. Faqad kuntu adhimu athiqatu bi, kwa kuwa nilikuwa na confiance naye sana. Faqad kuntu adhima thiqati bi, nilikuwa na muamini na mkubali sana. Sasa mashtaka manne, Allah nakuomba usinipotezei imani yangu, confiance yangu kwa kiongozi ambaye niliyemtuma katika mji huu. Falamma asbahu indi, Umar anasema walipoamkia saa asubuhi wakaja kwangu, hum wa amiruhum, wao pamoja na kiongozi wao. Qultu, Umar akaanza kuwauliza, kiongozi yuko hapa na wenyewe wako hapa, akaanza kuwauliza. Ulizo la kwanza, ma tashkuna min amirikum, sasa kiongozi wenu ndio huyu yuko hapa, mnamshtaki nini? Kitu gani mnachomshtaki kiongozi wenu? Qalu, wakasema, maana alikuwa tayari ameshapangwa. Subhanallah. Wakasema kosa lake la kwanza, la yakhruju ilaina hatta yataala naharu. Kosa lake la kwanza, kiongozi wetu tuna baraza kule la uongozi, lakini ye kila siku anafika amechelewa.
Kila siku hatoki kufika kwenye baraza isipokuwa mchana ameshapanda, jua limekuwa juu, anafika anachelewa kila siku. Kosa la kwanza hilo. Fakultu, Umar anasema nikamuelekea kiongozi nikamwambia, wama taqulu fi dhalika ya Said, unasemaje kuhusu mashtaka ya kila siku nachelewa na wewe ndio kiongozi bwana. Fasakata qalila, Said ibn Amir akakaa kimya kidogo. Thumma qala, kisha ndiye akasema, wallahi inni kuntu akrahu an aqula dhalik, pia naapa kwa jina la Allah, mimi nilikuwa sipendelei kuyasema hayo, ni siri yangu mimi, nilikuwa sipendelei kuyasema. Amma wa innahu la budda min, lakini maadama sina budi kuyasema, lazimika kufanya hivyo. Fa innahu laisa li ahli khadim, sababu yangu ya kuchelewa ni kwamba nyumbani mimi sina mtumishi. Kiongozi wa nani? Waislamu katika mji hana nani? Hana mtumishi. Msimlaumu kirohoroho, Usa amepitiliza, hakuna dini ya hivyo bana. Basi tumezoea dini yetu ni mipodo mipodo tu, kwenda kwa starehe starehe. Laisa li ahli khadim, kuweka mtumishi sio haramu, ieleweke, si ndio jamani? Asitoki mtu hapa afika nyumbani, we kweli shamesema haramu. Hatujasema hivyo. Imani ni kama vile masomo, pana mwenye kwa somo la kwanza na pana mwenye kwa chuo kikuu. Sasa wewe usijichukue ukatoka msomo la kwanza wewe ndio kaingie chuo kikuu, utasoma kweli? Sekondari yenyewe itakusumbua kule. Wewe umezoea 1 plus 1, sasa unaingia kule na ukaambia x plus y. Unaona huyu mwalimu akili yake iko sawa, hizi ni alfabet, kumbe wenzao kule wanazisoma, au sio jamani? Sasa wewe usitoki msomo la somo lako kaingia msomo la mwenzako, hapana. Laisa li ahli khadim, nyumbani si hatuna watu wangu hawana mtumishi. Fa aqumu fi kulli sabahin, bas mimi kila asubuhi ninasimamia kazi. Fa ujinu lahum ajinahum, na waumulia mikate yao, na waumulia ile kukanda, na wakandia mikate kama farini ile, anakanda farini, anawasaidia watu wa nyumbani. Thumma atarayathu qalilan, kisha nasubiri kidogo, hatta yahtamir, mpaka yahtamir ile farini ivimbe ile. Thumma ukhbizuhu lahum, kisha nawakangia mandazi au chapati au nini. Thumma atawaddau wa ukhriju linnasi, hapo sasa ndo ninatoka kwenda kwenye baraza. Mwa mnasemaje? Tuseme faida kwa haraka hapa. Anasema faida ya kwanza, yeye alikuwa hana mtumishi. Kisha yeye mwenyewe kiongozi wa Waislamu wa hiyo kijiji chao, yeye ndo anafanya kazi za nyumbani, anamsaidia mke wake. Wewe na mke wako mkoje? Leo sisi waingie uwana kukute huko unaosha vyombo, habari itasambaa mjini hapa. Wallahi ule mwanaume mzima na lukuta luko umekaa luko unaosha vyombo, washaga mmaliza, yani mke wako atachukuliwa kwamba ni mrozi. Kumbe maskini ndio maisha ya Kiislamu hayo, kusaidizana. Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, Aisha anasema alikuwa anafanya kazi za nyumbani, anatusaidia. Ni mtu wa kawaida, wakitoa tu adhara anabadilika pale pale, maana inafikia sawa wakati wa yeye na Mola wake. Lakini kazi za nyumbani jamani, tusaidizane, ni dini. Unachukua ndoo unaenda bombani, unachota maji, unaweka kukichwa, unapeleka nyumbani. Maana wengine wako wananiguna kirohoroho hapo, acha bana wewe. Sasa ukibeba ndoo kichwani ndio utageuka mwanamke? Wewe unabaki ni yule yule tu. Kiongozi huyu nawasaidia, anakanda farini, anasubiri na vimba, anaingia mafigani, anachopoa. Naam. Anachopoa kwa ajili ya watu wa nyumbani kwake. Kisha kabla ya kutoka, thumma atawadda. Hii ni silaha ambayo tumepoteza.
Muislamu wallahi anatoka nyumbani hana udhu. Si balai, silaha umepewa, unatoka Muislamu nyumbani hauna udhu kweli? Na dunia imegeuka leo, imechafuka, washirikina wamejaa kibao. Sasa wewe toka toka tu kiaina aina tu. Akaeleza mwelezo wake. Baada ya hapo ndo natoka sana kwenda. Omar akawatazama Waislamu pale, ehe, wao wenyewe walivyosikia hivyo, sasa hii ni hatari. Kimya, hakuna kuongeza hoja. Qala Umar, Umar anasema faqultu lahum wama tashkuna minhu aidha. Aha, lingine kosa ambalo mnamshtumu kiongozi wenu ni lipi? Kosa gani mnamshtaki? Qalu, kosa la pili sasa, innahu la yujibu ahadan bilaili. Kosa lake huyu kiongozi wetu, usiku ukiingia kishafunga mlango wake, hata ugonge hafungui. La yujib, hajibu mtu usiku. Yaani akiingia ndani kishafunga mlango basi. Mara kaona hii sasa hatari. Qultu, anasema nikamgeukia kiongozi nikamwambia, wama taqulu fi dhalika ya Said? Said, unasemaje kuhusu hili jambo? Sikia usiku bwana, hata bishe hoja ufungui. Qala inni wallahi kuntu akrahu an u'lina hadha aidan. Akasema kwa kweli hata hili nilikuwa sipendelee mimi kuliweka wazi mbele ya watu. Ni siri yangu mimi. Ni siri yangu mimi. Kuna mambo Muislamu, mambo ambayo unatakiwa inakuwa ni kati yako na nani? Na Allah, ili kujizoeza ikhlas. Sisi tumezoea ibada zetu zote ni za mbele ya macho ya watu. Zote. Yaani Muislamu unaishi huna hata ibada moja ya siri, hata moja. La. Na sisi imani yetu ya Kiislamu ukisema mwanzo wa kitabu chetu Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, aya kufuata alladhina yu'minuna bilghaibi. Imani yetu si mambo ya siri, ndio vyetu sisi. Jifunze Muislamu kuwa na mambo yako ambayo wakati mwingine hata mke, kwa sisi tushaoa, hata mke walikuwa wenzetu salafu swaleh wanalala na mwana na mke analala na mke wake kitanda kimoja, wallahi mto unaroana kwa machozi, wala mke hajui kama mume amelia. Sasa sisi leo hata dunia imeharibika, maana watu wengi wamekuwa ni wa escrow, wezi. Anapewa pesa anakuja anaila. Mwarabu akiuliza sasa, yeye nishafanya. Kwa hivyo Waarabu wanalazimisha kila anachokifanya anataka picha, au sio jamani? Ushahidi aone, anataka video aone ushahidi. Sasa wewe kumsaidia mtu na wewe ni pesa yako, na wewe unahitaji picha, na wewe unahitaji picha, pesa yako, mpaka mtu unampa envelope kwanza, piga picha, kisha unaiposti kwenye sijui WhatsApp sijui nini Instagram sijui nini. Hapa ndo nilikuwa nawasaidia watu. Ikhlas ndugu zangu, ikhlas, chunga chunga hilo jambo Muislamu. Kiongozi anasema nilikuwa sipendi kulisema hilo, lakini sina namna. Fa ana qad ja'altu an-nahara lahum. Sikiliza jibu huko, wal-laila lillahi azza wa jalla. Mimi nimeshagawa bwana, niligawaga mimi, ja'altu an-nahara lahum, nimejalia mchana ni kwa ajili ya watu wangu, kila mwenye shida yake aje wakati wowote, silali mimi mchana. Lakini waja'altu al-laila lillahi, nimejalia usiku ni kati yangu mimi na nani? Na Allah. Visimamo vya usiku, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Maisha ya wenzetu haya, maisha ya wenzetu. Sasa leo sisi Muislamu miaka yote maisha hamkagi usiku, hamkagi usiku Muislamu. Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yanzilu rabbuna, anateremka Mola wetu. Imani yetu sisi ahlus sunna wal jamaa ala manhaji salaf, imani yetu sisi tunaamini kwamba kila siku usiku Allah anateremka kwenye mbingu ya dunia, anauliza Nani mwenye matatizo anieleze nimkidhie shida yake? Nani mwenye dua zake aniombe nimjibu? Nani aliyenikosea niombe nimsamehe? Anakukuta wewe umelala mpaka alfajiri, kesho tena anarudi umelala, kesho yake wiki, mwezi, miaka, umri. Ndugu zangu, mgeni anakutembelea, anakutana umemfungia mlango kweli. Maisha unaishi, Muislamu analala usiku unawaza ni maiti, ni mzoga. Wenzetu kule ilikuwa kuamka, sahaba wanaeleza mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, maana kwa ilikuwa ni aibu. Tuna mwenzetu ya Rasulullah hachelewagi alfajiri hata siku moja, wa innahu la yaqumu billaili, lakini haamkagi usiku. Mtume anasema huo ni msiba. Sasa kwetu tusemeaje? Tusemeje sisi ambao maisha Muislamu hawamkagi usiku? Sasa sahaba anasema mimi nimeshagawa mchana ni kwa ajili yao, silali mimi full, lakini usiku ni mimi na nani? Na Allah. Wallahi visimamo. Allah akasema walmustaghfirina bil ashar, waja wema wale wenye wanaamka zile saa za kula daku kumuomba msamaha Allah. Almustaghfirin, wenye kuomba msamaha wakati al ashar, ule wakati wa kula daku. Ndugu zangu, ni wakati muhimu sana katika maisha. Ukiona katika alama za kuangamia, nalirudia ile neno, katika alama za kuangamia ni kuona wewe hauamkagi usiku. Hiyo ni alama mbaya katika maisha yako, mbaya kabisa. Ukiona wewe maishani hauamkagi usiku ni alama mbaya kabisa. La, Omar akasikiliza, akawaelekea watu anawatazama, la, watu wote wanasikia kimya. Qultu wama tashkuna minhu aidha. Omar akasema sawa, ile la pili ile naona mmekaa kimya. La tatu mnalomshtaki lipi? La tatu tena. Qalu innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahri. Alafu na watu jamani, wakasema ana siku yake moja hatumuonagi kwa mwezi, haonekani. Sasa jamani, na hilo mwezi mzima mko naye, ndio binadamu hao. Ukimpa karatasi unaiona hii ni nyeupe, ukimuuliza unaona pako nini kwa hii karatasi, atakwambia naona pako doa leusi. Uwe upe wote hafanyaje? Hauoni, ila atakwambia naona pako doa leusi. Ndio lenyewe umeona tu hii linazungukwa na weupe wote, tako doa leusi. Yaani watu wanaishi mnegative tu tu. Sisi tumekatazwa ndugu zangu kuwa mfano wa nzi, bali tunatakiwa tuwe mfano wa nyuki. Mambo hayo tena. Nzi inaishi aje? Inajua fasi pazuri. Fasi? Mbona mseme mmesirika? Naona mmesirika. Hii darasa la leo ni kawaida tu. Nzi fasi zake, fasi yote penye harufu mbaya, pachafu, vidonda, nini, haja na nini, takataka, ndo fasi zake. Usiishi hivyo, bali kuwa kama nyuki inatafuta maua, tena maua mazuri, au sio jamani? Ndo fasi zake. Muislamu aishi hivyo, sio tunaishi tu kimwa tu. Mmeshaona, mmeshaona. Tizama kwanza na kote positive, itizame na hiyo. Subhanallah, ana siku yake moja mwezi mzima tumuonaje? Sasa hizi siku zote hizi hawazioni, wanaona tu siku moja ya mwezi mzima hatokagi. Omar amekaa kimya. Qultu wama hadha ya Said, akamwelekea kiongozi, na hii nao unasemaje kiongozi? Qala laisa li khadimu ya amira almu'minin, nimekwambia tangia mwanzo mimi sina mtumishi nyumbani. Sikiliza ila kufuata sasa. Walaisa indi thiyabun ghairu allati alayya, na sina kanzu nyingine isipokuwa hii yenyewe nimevaa hapa. Mimi nakuwa na kanzu moja tu. Mama mnasemaje? Na sisi mtu unachelewa hata kuja kusali kwa kuchagua kanzu, mpaka mtu anachelewa. Tazama hiyo, tazama hiyo. Mwingine aishaivaa sasa kwamba kwa mlango, hii hapana, hii Unarudi ndani tena. Kanzu zinamsumbua mtu, nguo mpaka unachelewa takbiratul ihram. Sasa mimi sina kanzu isipokuwa hii ambayo ninayoivaa mimi hapa. Fa ana aghsiluha fi shahri marratan wa antadhiruha hatta tajifa. Msiniulizi ulizo hapa, hakuna ulizo yani. Mimi naikosa naifua, kiongozi anasema mara moja kwa mwezi, kisha nasubiri mpaka ikauke. Ndio maana sifanyaje? Ndio maana sitoki. Katika maswahaba ndugu zangu walikuwa wamegawanyika. Walikuwa maswahaba wanaitwa zuhadu au zuhad, wenye kuipa nyongo dunia. Miongoni mwao ndio huyu Said ibn Amir. Palikuwa wengine wale makomando maisha yao ni vitani. Palikuwa wengine kwenye uwanja wa elimu, yani aina tofauti Allah aliwagawa, ili sisi baadaye tupate faida kwa kukusanya matukio yao wote kwa ujumla. Naifua mara moja, fa ana aghsiluha fi shahri marratan, naifua mara moja kwa mwezi. Wa antadhiruha hatta tajifa, nasubiri mpaka ikauke. Thumma akhruju ilaihim fi akhiri nahari, kisha mimi natoka kwenda kwenye baraza la uongozi mwisho wa mchana, yani mabadala asiri huko ndo anatoka sasa. Allahu akbar. Umar akawatizama watu, watamekaa kimya. Yaani kuna wengine matokeo yanatokea unakosa neno, au sio jamani? Sasa sauti kwa kiongozi. Sasa jamani, mwacheni. Mwacheni. Na sio wakati wetu watu wanapendaga hivyo eh? Uvae mpaka wewe kiongozi uvae kanzu ya kuchanika. Imepauka, imechanika na yebo yebo imepinda, afu imetoboka huku nyuma. Watu wanakuambia wallahi sheikh wetu ni mcha Mungu. Kumbe wakati mwingine ni umaskini. Tuache hivyo ndugu zangu. Cheni hivyo bwana. Tizameni bwana, tizameni wewe unaweza ukakaa na sheikh wako mwaka mzima ukumpelekea hata kilo moja ya chumvi. Sisemi mimi, nilikuwa nasema natoa mifano tu. Asalamu alaykum. Haya. Mimi naendelea tu. La, watu wote kimya. Thumma qultu. Na hapa nitakumbusha ndugu zangu, kuna wakati mwingine mtu anaweza kusema kama vile mimi nitampelekea nini? Swali linakujaga eh? Unajua sasa mimi no muhiki. Ashwe. Haya. Warabifise ibiki. Sisimizi wakati wa utawala wa Mtume Suleiman alayhi wa ala nabina salatu wasalam, anaingia muutawala, vitu vyote mnajua alikuwa anaongea na vitu vyote na minyama na nini, vitu vyote viliendelea kumpa kumsupport. Simba kuja delegation ya masimba wanaleta zawadi huko. Sisimizi na zile kasema jamaa, sasa sisi aje tutabaki nyuma. Sheikh Muhammad Ash-Shanqiti ndo anaeleza Sheikh Isa. Sisimizi na zile kafanya shura, kamanda wako akasema haiwezekani, tupeleke na sisi zawadi. Suleimani yani kwake pamepambwa dhahabu. Dhahabu ile halisi imebandikwa kibambazi hivi. Tampelekea nini? Sasa taenda. Wakachukua zawadi yao wakenda. Kaingia mpaka kwa Mtume Suleiman, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Ewa, kikosi hichi kimetoka mbali huko mzee, zawadi yetu hii. Kipande cha punje ya ngano, kipande, hapana punje nzima, kipande cha punje ya ngano. Zawadi yetu hii. Mtume Suleiman akaitizama. Ona hii too much sasa hii. Sasa jamani, mbona mmesumbuka sana? Simngeitumia tu mwe kule hii zawadi. Kiongozi wa msafara hakufurahia. Akamwambia Nabii wa Allah, umetukosea katika maisha kiongozi. Mawaidha sisimizi anamwambia Suleimani, nabii katika maisha mzee, anapokupa mtu zawadi usitizame udogo wa zawadi, tizama jitihada aliyofanya yeye kwa kuipata hiyo zawadi.
Unajua msafara wetu tumefanya, tuko tunakuja tunaibeba hii, sisi kule kwetu tuna ila miezi 6, yaani ni ration ya miezi 6 tumeiacha, tunafunga mkanda, alafu unatuambia turudishe tena mzee. Sasa wewe mzee Suleiman, wewe hivi vitu vyote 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 vyenye Allah alikupa wewe, wewe unapotoa sadaka unampa nani? Watu au Allah? Nampa Allah. Linganisha wenye Allah alikupa na chenye unatoa, si afadhali sisi? Uongo kweli? Afadhali sisi. Machozi wallahi alimteremka Mtume Suleiman, machozi basi. Jamani, leteni kitu kizuri, pokeeni zawadi. Kapokelewa kwa heshima na adabu, kapelekwa. We mpe tu mwenzako bwana, usendi mbali, tumeenda mbali sana, tunarudi kwenye darsa. Naam, Umar akawaelekea watu wake, wale watu akawauliza, qultu thumma qultu wama tashkuna minhu aidha. Sasa lingine kosa la nne, sasa la mwisho lenye mnamshutumu kiongozi wenu, wakamwambia tusibuhu min hinin ila akhar ghaibatun ghashyatun fayaghibu amman fi majlisihi. Huyu kiongozi wetu ana matatizo. Kuna wakati anatokewaga na matokeo, anakuwa kama vile mwenyewe amepoteza fahamu, amezimia, inamfanya atoke enda kaikae pembeni nje ya kikao. Kuna sasa tunazungumza mambo muhimu, yeye anatoka, anapatwa na ghashi ya kitu kama vile fahamu inafunikwa, yani kama vile mwenye kuzimia. Fayaghibu amman fi majlisihi, kisha anatoka anawaacha watu wenye kikao chake, anaenda nje. Sasa atueleze na hilo. Fakultu, kiongozi akasema, shahidtu masra Khubaibi. Baada ya kuulizwa na Umar, wama hadha ya Said, ile nalo unasemaje? Akasema jibu, shahidtu masra Khubayb ibn Adi, mimi bado ningaliki mushriki, nilihudhuria, nilishuhudia mauaji ya sahaba anaitwa Khubayb ibn Adi. Mnakumbuka tulianza mwanzo kule, nilishuhudia kifo chake. Wa ana mushrikun, mimi bado mushriki wakati huo. Wa raaitu Quraishan, nikawaona makuraishi kwa macho yangu, tuqatti'u jasadahu, wakimkatakata mwili wake bado mzima. Wa hiya taqulu, huku makuraishi wakimwambia, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka, unasemaje tukuache wewe Muhammad tumweke nafasi yako? Fayaqulu, nikamsikia anajibu huyo wakati, wallahi, na hapa kwa jina la Allah, ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi, sipendi mimi kuwa katika hali ya amani pamoja na watu wangu na mali yangu na wanangu. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kisha huku mtume tashukuhu shaukatan, achomwe ngalao na mwiba, siwezi nikakubali hilo jambo. Wa inni wallahi, ndo anajieleza kiongozi, na mimi huyo wakati kwa jina la Allah, ma dhakartu dhalika alyawm, sikumbuki, kila siku nikikumbuka ile siku, anni taraktu nusratahu, kwamba mimi niliacha kumnusuru, na angemnusuru aje ni mtu mmoja katika na mji mzima, lakini anaona kama sikufanyaga ambayo inastahili, yani kumnusuru, illa dhanantu anna Allah la yaghfiru li, nikikumbuka hayo gisi sikumnusuru, nadhania kwamba Allah hatonisamehe mimi. Wa asabatni tilka alghashya, nikikumbuka hayo ndo nasikia kama vile fahamu inataka kwenda. Na sisi madhambi yaliyopita tunajua kwamba yamesahaulika, eti madhambi ulifanyaga zamani unajua haya vile ishagaisha, hata mwenyewe sivikumbuki. Yaani wewe maadamu uvikumbuki na Allah hakumbuki. Inda dhalika qala Umar, baada ya kusikia hayo yote Umar akasema, alhamdulillah, nakushukuru Mola wangu, alladhi lam yukhayyib dhanni bihi, ambaye hakupoteza dhana yangu kwake. Gisi nilimdhania kwamba huyu kiongozi yuko sawa sawa, nimekuta ni hivyo hivyo. Baada ya siku, baada ya hicho kikao, thumma ba'atha lahu bi alfi dinari, Umar akamtumia dinari 1000. Ili tumalizie sehemu yetu ya leo.
Maana kesho tuanze na swahaba mwingine. Anasema nikamtumia dinari 1000 liyastaina biha ala hajatihi, ili ajisaidize kwazo kwenye shida zake. Falamma ra'atha zawjatuhu, mke wake alivyoona zile hela, yani mke ndoa kwanza ameziona. Wewe unasemaje? Hela imefikia mkono wa mke wako, wewe ulete imani zako, ndio lugha wanasemaga mjini. Utakuleta kama imani ndoa hapa. Taweta vitu gani? Watu wanakufa na njaa, oh sijui, oh sijui Mungu, sijui nini. Yaani hapo shekhe wewe utaambia andikwa talaka kwa nguvu. Sawa, watu tunalala na njaa kwa kuleta leta vitu nini hapo. Mke tayari kisha siona. Qalat lahu, akamwambia mume wake, alhamdulillah. Kisha shukuru hapo, wewe utasema nini tena? Alhamdulillah, namshukuru Allah alladhi aghnana an khidmatik, ambaye hivi sasa ametutosheleza, hatutahitaji tena msaada wako kutusaidia zile kazi. Ishtari lana mu'natan wastaajir lana khadima, tununulie rasio mu'na ya kuenea ile stoki iko ndani ile, na sisi tunaweka tu roho iko baridi. Wastaajir lana khadima, na utuletee mtumishi, tuletee mtumishi. Maombi hayo ile alishatanguliza, ashaona mwanamama yale akiona tu hela kosa. Baba fulani njoo kwanza hapa, salamu alaikum, ujue kazi inaanza. Apigwa mikuki, sio kawaida. Faqala laha, mme sasa Said ibn Amir akamwambia mke wake, wahal laki fi ma huwa khairun min dhalik, nimesikia maombi yako mke wangu, hauna mengine bora zaidi ya hayo unaweza kaniambia? Sikiliza watu wa chuo kikuu hawa, lugha ya juu hii. Wahal laki fi ma huwa khairun min dhalik, huna mengine bora zaidi ya hayo unaweza kaniambia? Qalat wama dhalik, mke akamwambia, kwa mfano nikwambie maneno gani, nikwambie mambo gani? Qala, mme akasema, nadfa'uha ila man ya'tina biha, tuzitoe sadaka tuwape wale ambao wataturudishiaga, watatuleteaga nazo. Wa nahnu ahwaju ma nakunu ilaiha, siku ambayo tutakuwa tunazihitaji zaidi. Tuwape wale ambao siku tutakuwa na shida zaidi watatuleteaga nazo. Siku gani? Siku ya Kiyama. Mwambie hivyo mke wako upime. Ya hisabu. Mwambie mke wako hivyo upime afu usikie. Unasemaje? Yaani leo ulizo sio kwamba hakusikia. Amesikia, lakini unaulizwa shekhe ujieleze hapa. Unasemaje? Mke hakuelewa sawa sawa. Qalat wama dhalika? Niwekee wazi, ni mambo, ni watu gani hao? Ni wanani? Tufanyeje? Qal nuqriduha Allaha qardan hasana, tumegulie Allah mmeguo uliokuwa mzuri. Yani zote tuzitoe sadaka. Eti mke wako anakaa na kusikiliza. Nasema hivi, weka hizi hela hapo. Kama wewe usitaki niachie nazo mimi. Ehe. Wewe unajifanya fanya. Utafukuzwa barazani. No. Hakuna hizo imani za hivyo, hizo imani za hivyo haziwagi hizo. Lakini na mimi nimekwambia usimweke mke wako msomo lenye sio somo lake, au sio jamani? Twende taratibu. Wewe unaweza haya sisi tuko tunasema tunayaweza. Mtu unakula hela na uko na zingine. Yuko na mamilioni ndani, panakuja zingine milioni za hela anaweka tena na hizo tena ndani. Subhanallah. Yaani pana tuko na uwazi sisi, le vide qu'on peut pas, hatuwezi hiyo vide qu'on peut pas combler, hatuwezi tukaijaza hiyo vide. Tuna uwazi. Ukikosa imani unakuwa na uwazi ambao hakuna kitu kitajaza. Tunaona wazinifu, hata azini na wanawake wangapi hatosheki, au sio? Mpaka hapa anapita taka ngine kafupi, haya ni kasuri, babi ashakuwa hovyo. Kuna uwazi hauwezi ukajaza.
Hauwezi mpaka umjue nani? Allah. Yeye ndo anakutosheleza yeye mwenyewe. Naam. Sahaba mke wake anamuuliza, anasema tummegulie Allah mmeguo uliokuwa mzuri, tuzitoe sadaka. Sikiliza sasa jibu la wanafunzi waliolelewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwana mama alisemaje? Qalat naam, ndiyo mme wangu. Wajuzita khaira, wallahi Allah kulipe khairi mme wangu. Mimi nilikuwa nimewaza ya duniani, wewe umenipeleka akhera. Allah kulipe khairi. Nasemaje? Kutoa wake zetu, wengine wanaweza kutoa tu wake zetu, wanaweza kutoa wake zetu, wengine wanaweza. Nenda hapo utakuletea mambo ya nani wewe. Fama ghadara majlisahu alladhi huwa fihi, hakutoka kwenye kikao ambacho alikuwa anaikaa Said ibn Amir, kile kikao ambacho alikuwa eko, hatta ja'ala dananira fi surarin, isipokuwa alichukua zile dinari zote akaziweka kwenye vifuko vidogo vidogo. Waqala liwahidin min ahlihi, akamwambia mmoja katika watu wake, intaliq biha ila armalati fulanin, ili fungo mpelekee mjane fulani, wa ila aitami fulani, na ili fungo wapelekee mayatima wa fulani, wa ila masakini ali fulani, na ili wapelekee maskini wa mtu fulani, wa ila ma'wizi ali fulani, na ili fungo wapelekee wahitaji fulani. Pale pale kwenye kikao pesa yote ikafanyaje? Kaisha. Mimi nasema mnamlaumu kirohoroho eti huyu naye amepitiliza bwana. Radiyallahu an Sa'id ibn Amir al-Jumahi, Allah mridhie Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim, alikuwa miongoni mwa wale ambao wakifadhilisha wengine zidi ya nafsi zao, walau kanat bihim khaswaswa, japo alikuwa ni mambo ambayo wanayapenda, lakini anafadhilisha wengine. Sisi hata kwenye sahani wali na nyama viko hapo, mmekaa mko watatu, pana minofu mitatu, lakini minofu haiko sawasawa, pana mikubwa na midogo. Wewe unaanza kuchagua wapi? Yaani vitu vidogo, mtu anasumbuka. Bali na mwingine unasikia anakuambia wala kwa masomo alitusomeshaga ti geography la terre tourne, kwamba dunia inazunguka, anazungusha ile sahani mpaka mnofu mkubwa mbele yake ndio anasimamisha. Ndio kwenye dunia imesimamia hapo. Dunia imesimamia kwenye mnofu mkubwa ndio imesimamia hapo. Yaani roho inahangaika. Minofu tu. Acha hiyo mandazi yanapita kwenye sahani. Tuko watu wallahi haufikiri huko nyuma yangu pana wengine. Nikichukua mengi watafanyaje? Watakosa. Mtu anabana pale bana moja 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 moja, acha hivyo bwana, acha bana masaba. Sasa huyu ndo awe kiongozi. Mnaona tutapata nini sisi raia? Allah waridhie masahaba. Huyu ni mmoja ambaye tumemaliza. Kesho inshallah tunaanza kumzungumzia At-Tufailu ibn Amri Ad-Dawsi radhiyallahu anhu, tusikie naye habari zake, utashangaa sana. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.